Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Wapendwa, nina imani leo ni siku ya kuona mwaka mpya, ila namshukuru Mungu kwa upande wangu, especially na kwa nyinyi pia kuwaona bado tupo pamoja. Zaidi ya yote, kwa kifupi, japo ni kwa msingi sana, ikiwa tokea mwezi wa 7 nilikutana na changamoto kubwa na nyingi, sikujua ni shetani ama ni namna gani. Katika changamoto za maisha nilikutana na janga zito, nikaacha kazi pasipo sababu, pasipo kutambua, lakini nikajikuta tena ninakutana na majanga makubwa, kufarakana na familia yangu, na bado nikatangatanga sana mpaka nikakoswa na ajali, nikajikuta nalala sehemu ambazo hazihusiani na maisha yangu. Nikazunguka sana kila kanisa kusali, nimeelekezwa na roho tu inanituma, lakini hatima ya mwisho katika makanisa yote niliyozunguka nilifikia hapa. Maana yangu ni kwamba kuzunguka kote katika makanisa yote, ilikuwa ni siku moja nilisikiliza kipindi cha redio Living Water 103.3, lakini nikiwa katika frustrated nzito sana, yani sijiwezi, ila roho inaniambia sikiliza hiki kipindi. Sio uongo, maana nilifikia Igoma kwa ndugu zangu, mama yangu, binamu wa mama yangu. Nilikuwa nikienda kwenye kanisa ninaloabudu nahisi kubarikiwa, lakini moyo unagoma, ila nikifungua kipindi nafunguka. Baadaye nikahamia Meko, maana nilikuwa nimefungwa nisiishi kwa yeyote yule, ndugu yangu asinitambue wala yeyote yule asinijue barabarani. Kwa nilikuwa mimi kama mimi na kila mmoja nimtazame kama adui. Ila namshukuru Mungu, baada ya kusikiliza vipindi kwa muda mrefu, nikawa nimetafuta nauli, nikaja katika kanisa hili na niliwasiliana na mchungaji kabla ya kuja, maana alitaja namba yake katika kipindi cha usiku. Siku moja alikuwa akihubiri, nadhani akifanya kipindi cha tuseme cha maombezi. Alikuwa akifanya kipindi cha maombezi, ilikuwa ni siku moja katika redio usiku. Nikachukua namba yake asubuhi, nikampigia simu, ikawa inaita tu, nadhani alikuwa busy. Nikamtumia SMS, nikamwelezea kila kitu mchungaji wangu huyu Bwana Magige. Akaniambia, njoo mwanangu jioni, njoo Ijumaa au Jumapili. Nikamwambia mbona nahisi kuchelewa, maana niko katika shida, nahitaji nije hata sasa. Akaniambia vumilia, ila ninaona niko kwenye shida kubwa isiyosemeka. Ilibidi nivumilie nikiwa nafanya maombezi mwenyewe binafsi, ila nilikuja na akaniombea hapa kanisani. Kadri siku zinavyokwenda, Mungu ni mwema, maana hata macho yangu yalikuwa na ukungu, kila ninachokitazama, hata mwanga, taa, tena rangi nyekundu nilikuwa sipate ninayo kabisa, maana nahisi kama ni mauti kwenye maisha yangu. Hivyo ndivyo nilivyokuwa. Namshukuru Mungu, ninaenda kuona mwaka vizuri na nina imani ninaenda kuishinda vita.
Amen. Bwana Yesu anatenda miujiza mpaka leo, hajabadilika.
Hivyo nawashukuru ndugu zangu, nawashukuru sana, naishukuru hili kanisa, nalishukuru sana. Namshukuru Mchungaji wangu, na washukuru waumini wote, viongozi wote, na mbarikiwe sana, na tutakuwa pamoja. Amen.
Sana. Mungu akubariki sana. Amen. Bwana anatenda miujiza. Huyu ndugu amemtendea muujiza wa ajabu. Alikuwa amekata tamaa, lakini Bwana amehuisha. Bwana akisema ndio, amesema ndio, hawezi kukuacha. Haleluya. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nimeteseka miaka mingi, miaka 10. Nilikuwa na mapepo. Nilikuwa silali usiku, usiku kucha ninalia. Mchana kutwa hata kuoga siogi. Nikioga maji ya moto nachemsha mpaka saa 7 nachemsha maji ya moto. Lakini sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu amenifungua. Nimekuwa imara. Namshukuru na mchungaji wangu amenibariki katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Yesu, amina.
Amen. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Edwin Alois. Ninapenda kumshukuru Mungu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 Baba Askofu aliweza kunena ujumbe akisema ya kwamba mwaka ni wa kukaza mwendo, na ndani ya ujumbe ule ulikuwa na somo aliyoendelea kufundisha kwamba tutaingia mlango usioingilika. Basi maneno haya niliyapokea kama maneno ya Mungu wala si ya mwanadamu. Nilitembea naye nikimshukuru Mungu, nikimwomba Mungu, lakini niliweza kupata milioni 1, na ndani ya milioni 1 toa fungu la 10 inabaki ni 900,000. Lakini nilimwambia Mungu ya kwamba katika 900,000 hii nipo mjini, ninajua ya kwamba viwanja vina bei kubwa, lakini kwa imani katika 900,000 hii nipate kiwanja na niinue na jengo pia. Niliomba kwa imani, nilitoa zaka hapa kwa imani, nikatembea nayo kwa imani. Kweli Mungu akanifanyia mlango, nikapata kiwanja cha shilingi 300,000, nikainua na jengo pia. Kwa hiyo mimi simuoni mtumishi wa Mungu kwamba wa kawaida, bali ni wa Mungu. Maneno akiyaongea ninayachukua ni maneno ya Mungu kweli kweli. Kwa hiyo ndugu wapendwa, ninamshukuru Mungu na pia ninawahamasisha ya kwamba mlichukue neno la Mungu kama lilivyokuja. Bwana awabariki sana.
Amen. Bwana amemtendea mambo mema. Haleluya. Naona watu wengi ushuhuda umeisha. Kuna ndugu mwingine anakuja. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Christine Christopher. Mwaka juzi kuelekea mwaka huu ilikuwa tarehe mwezi wa 11 tarehe 25. Ilikuwa siku ya Jumapili asubuhi. Nimeamka asubuhi, nikajiandaa kwenda kanisani, nikavaa, nikamaliza, nikaanzisha safari, nikachukua pikipiki yangu. Wakati natoka nyumbani naelekea kanisani, hicho nilikuwa Shinyanga, sehemu moja inaitwa Mwakitolyo. Nimefika njiani na hii kazi yetu ya pikipiki, mara nikapigwa mkono. Abiria akaja, bwana nipeleke sehemu fulani. Nikasema asante. Sema ngoja nitafute hii sadaka hii nisiache. Nikaenda. Nimemshusha nikapata mwingine. Muda unazidi kusogea, saa 3 inaelekea saa 4. Kufika kule nikamfikisha, akanipa hela, nageuka kupata mwingine. Sema sasa ndio siku ya leo. Mara saa 6 kuangalia muda umeniacha. Nasema basi potelea mbali.
Nilikuwa nimepanga leo nisiende kanisani. Nimeenda imefika saa 7 nikarudi nyumbani, nikamwambia leo nimetoka kanisani, nilikuwa naenda kanisani lakini mara nikapata abiria huku na huku ikabidi niahirishe. Lakini siku hiyo mamangu alilala, ilikuwa Jumamosi, akaotesha kwamba kuna kijana wako mmoja atapata ajali, ambaye ni mimi sasa. Atapata ajali, atakata mapanga, lakini kuna watu watakuja kumsaidia. Sasa mama akaelewa hiyo ndoto, akafikiri labda akaota tu. Imepita asubuhi, akapita kanisani, akafanya maombi ya nani, imetoka kidogo. Basi Jumapili hiyo hiyo imefika saa 11, nikasema ngoja niende kidogo kazini, nikapigapige story huko niangalie upepo unaendaje. Kufika pale nikakuta kuna mtu kanisubiri. Akasema, sasa nilikuwa nimekusubiri muda mrefu bana. Vipi, nataka nipeleke sehemu fulani. Nikamwambia bana, sasa tuko wawili, nikamwambia shilingi 10,000. Ile sehemu ni sehemu ya karibu shilingi 5,000. Akasema sawa, ila namsubiria mwenzangu. Hapo nikaanza kupiga piga kazi mpaka saa 12 kama dakika 50. Akasema nimemkosa, sasa naomba unipeleke mimi. Nikamwambia basi naomba hela. Akasema hela sina, ila tukifika nyumbani unapewa hela. Kaambia kweli? Kaambia hamna. Akasema basi chukua simu yangu hii hapa. Tukifika nakupa hela na kurudishia simu. Kuangalia simu, nikamwambia sawa. Ilikuwa Airtel ya smartphone. Nikampakia, tukaanza safari. Tumeenda, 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 simu ile inaita mfukoni, akasema simpi. Tumefika sehemu, ile sehemu ilikuwa kidogo njia ilikuwa nzuri. Tulipofika mbele akasema hamna, tunakwenda si pale, tukatishia hapa. Kaambia hamna, tusizunguke moja kwa moja. Akasema hamna, hapa hapa. Kaangalia kwa hiyo kuzunguka kwa tupitia hapa. Tumeenda tumepita nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, tulipokuja tunaelekea kwa kuna harusi. Sasa mimi sijui wazo lake lilikuwa ni nini. Ila tumefika tu mbele kidogo, mara nikasikia ngumi. Ile ngumi ile, kumbe ilikuwa si ngumi, ilikuwa ni kisu. Akawa amenichoma kisu cha hapa. Kuna alama. Sasa malengo yake ilikuwa kunikata hapa kwenye koromeo, nianguke chini, achukue pikipiki aondoke. Sasa hiyo nipiga ile nini, nikaruka kwenye pikipiki nikaruka kwa mbele. Kidogo ile pikipiki yangu ilikuwa kakiti kale kanyuma. Kuanguka na mimi nikaanguka, sijajiangalia kama nimeumia. Kumfuata nikakiona, nikaona kitu sasa ananifuata sasa. Sasa nikapiga hesabu kidogo, jamaa amepanda hewani alafu kajazia jazia. Nikasema hapa simuwezi. Tukaanza kuchengana sasa, akirudi huku mimi narudi huku. Akirudi huku mimi narudi huku. Sasa sijui aliona nini. Mara nikaona mtu mbio. Na mimi nikatoka nikaanza kujiangalia, mara akaja mama mmoja ananijua akasema fulani. Kujiangalia na naona damu, sijui damu zimetoka wapi. Kuja kujishika hapa naona kama vile utafikiri yani kama vile mtu anayekojoa. Kujishika hivi mwili wote umejaa damu. Nikafunikwa kitenge. Kile kitenge baada ya dakika mbili nikaroana. Basi jamaa akawa ameondoka. Baada ya watu pale kujaa, akaja mwenyekiti pale akauliza unamjua? Akaniambia simjui. Basi kumbe yule kijana aliondoka akapita pale kwao akamwambia baba yake, baba huko nimefanya hivi. Baba naye mzee kutoelewa kaenda kujificha ufukuni. Wale kufika wale wazee nikamwambia kuna simu yangu imebaki. Ndio wakaiangalia wakaijua wakasema ile ya fulani. Basi namshukuru Mungu, pale wakaja wenzangu wakanipeleka hospitali. Sasa kabla sijafika hospitali nimeanzia polisi. Nikasema hapa kabla sijazidiwa naomba mnipitishe nyumbani. Basi nikapitishwa nyumbani, mara mama anagongewa hodi nini, mwanao kaumia. Moja mbili tatu, akasema ndio ile ndoto niliyoota jana. Basi nikapelekwa hospitali, nikaanza kuanzia saa 3 mpaka saa 8 na shonwa. Damu zinatiririka, mama anaona damu zinatoka chumba cha operation pale zinatoka hadi nje, anasema jamani mwanangu ni mzima. Ni mzima, na mimi nashona hapo naongea. Basi kwa kweli namshukuru Mungu mpaka nimeona mwaka huu na umaliza. Nikasema kweli nikiamka asubuhi kama nimejiandaa naenda kazini, naenda kanisani, hata kama nitakutana na abiria akanipiga mkono sisimami.
Amen. Pigie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndugu anasema hata kama anakwenda kanisani akikutana na abiria anampa 20,000 haendi. Amen. Kumbe kuna faida ukitoka nyumbani moja kwa moja kanisani. Amina. Amina. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Catherine Gachocha.
Ndio.
Ninapenda nimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea katika familia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
2012 mtoto wangu wa mwisho alianza chuo kikuu, anachukua masomo ya IT.
Ndio.
2016, 2015 kuingia 16 akaugua. Wakati umefika wa mtihani akachanganyikiwa, akawa ameshakuwa kama mwenda wazimu, anatembelea nganga Dar es Salaam, sisi wazazi wake hatujui. Wenzake wanafanya mtihani, yeye hakufanya mtihani. Baada ya muda napigiwa simu, naambiwa mama, uko mahali sahihi? Nikasema niko mahali sahihi. Tunataka tukwambie kwamba mtoto wako hajafanya mtihani na sasa hivi amechanganyikiwa na chuoni hayupo, yupo anatembea hana viatu. Nilichofanya ni kupiga magoti nikamsihi Mungu kwamba Mungu, popote alipo Dar es Salaam, wewe unaweza. Ikiwa Mungu ninakutumikia, basi naomba ushughulike na huyo mtoto wangu, inua watu kwa ajili ya mtoto wangu. Mungu ni mwaminifu, alitenda. Ilipofika tena 2000 na kwa hiyo mwaka 2016 hakumaliza, akasema alipopona akasema atarudia shule, akarudia tena 2017, ila anaingia darasani chuo tena akachanganyikiwa. Hapo nakumbuka kina Lawson na wengine wengi walikuja nyumbani kuja kumchukua na kumwombea, tukiwa tunamfunga kamba. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walikuja, walikuwa wanamfunga kamba nyumbani. Yeye ni mrefu, lakini akina Imani walikuwa wananisaidia kuja kumfunga na kumleta kanisani kuombewa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inapofika wakati wa mtihani anaugua tena, anakuwa kichaa kabisa mpaka analala siwani. 2018 akafanya tena mtihani, ila na wiki ya mwisho anachanganyikiwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaendelea na maombi kwa muda mrefu, baadaye tena akarudia shuleni. Kwa hiyo ilifika kipindi, kila baada ya kipindi anarudi kwenye hali ya kuchanganyikiwa. Lakini ninachotaka kusema kwamba amesoma 2012 mpaka 2021. Kwanza kabisa ni washukuru wa mama wote, ni washukuru kanisa, nimshukuru askofu. Ninatoa shukrani zangu za pekee sana kwa ajili ya kina mama.
Amina.
Mwaka huu amegraduate.
Pigie Yesu makofi.
Badala ya kusoma miaka 4 amesoma miaka 10.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu watoto wengi wanafika hatua wanaacha shule, wanaingia mitaani, wanavuta bangi, anajichanganya na dunia. Lakini nachomshukuru Mungu ni kwamba Mungu amemsimamia na tumeenda kwenye graduation na yuko mzima. Na tarehe 1 ameshaajiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ajira sasa hivi ameshapata. Ikifika tarehe 1 Januari anaenda kuanza kazi.
Oh, mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ushuhuda wa pili, ninapenda kumshukuru Mungu sana. Kipindi mtoto wangu anaumwa, shetani naye anamuuguza mzee Gerald Gachocha. Ninamshukuru Mungu tangu 2014 ameugua moyo na unajaa maji, unakuwa mkubwa, umevimba. Ninamshukuru Mungu ni mwema. Mwaka juzi wakasema tena anaumwa ini, akavimba mwili mzima. Na wiki hii yote karibu tangu nimetoka Dar es Salaam alikuwa ni mgonjwa, hawezi kula wala kunywa. Ninataka kusema kwamba Mungu ni Mungu, tusicheze na Mungu.
Amina.
Usije ukaona mtu amesimama kanisani ukafikiri yupo yupo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninapenda kumshukuru Mungu sana kipekee. Kwa mama, Mungu awabariki na askofu wangu na wote ambao waliungana pamoja na mimi. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo anasimama, anatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikutosha, shetani
Yameshindwa kabisa.
Na macho yakawa hayaoni. Nikitoka kule Bugando namwambia askofu sikuoni na wala sioni watu. Askofu ananiwekea mikono. Ninamshukuru Mungu sasa hivi niko mzima.
Unaona?
Ninaona, nimepona, ninapanda milimani na wamama wakisema tuende tukaone wamama wenzetu wenye shida, na mimi nimo.
Amina. Wow, makofi kwa Bwana.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kipekee.
Amen.
Wamama tumtumikie Mungu.
Tena kwa nguvu zote.
Wamama tumtumikie Mungu, kanisa tumtumikie Mungu.
Amina sana.
Mimi nimeondoka kwenda Dar es Salaam kwenye graduation ya mtoto wangu. Mimi nilienda na nauli yangu tu. Nilisema nikirudi nitafanya sherehe na mtoto wangu. Nimefika kule nikafanyiwa nani? Stadi ya kutosha.
Amina.
Nikafanyiwa sherehe ya kutosha, sikujua vilitoka wapi, lakini Mungu huwa anaheshimu utumishi wako.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Mama anasema kumtumikia Mungu kuna faida. Amen. Amina. Kwa hiyo watu ambao wanashuhudia tusiongezeke, kama tupo tuje sasa hivi. Amen. So tunasikilizia alafu ndio naamka. Hapana. Kama upo unataka kushuhudia basi tukuone hapa. Kwa hapa nina watu wawili. Amen. Kwa hiyo tukimaliza watu wawili hawa tunafunga, tunaingia ratiba nyingine. Amen. Kwa kama upo ambao unataka kushuhudia sasa hivi basi karibu. Ila kama haupo tunafunga na hawa watu wawili. Amen. Tunataka kuingia kwenye ibada nyingine, kwenye kipindi kingine. Kwa kama upo karibu. Amen. Muda wetu naona unaelekea kuisha, kwa hiyo shuhuda zetu tu waishi, si ndio? Amina. Mama unaitwa nani?
Naitwa Neema Idi, naishi Lukobe.
Ndio, unaishi wapi? Wapi?
Lukobe
Lukobe ya wapi hiyo?
Masanza.
Masanza Kona. Amina, karibu. Ehe.
Mimi namshukuru Mungu.
Ndio, weka mic vizuri. Ehe.
Namshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa kwamba nishuhudie, lakini Roho wa Mungu alikuwa anataka kabisa kwamba kila nikitaka nije nishuhudie, Roho wa Mungu
Ndio. Ehe, Bwana amekutendea nini?
Namshukuru Mungu. Siku moja ilikuwa kama mwezi wa 8, nilikuwa kama msibani.
Ndio. Ehe.
Nilikuwa nimekaa kama na watu wawili jirani yangu.
Ndio.
Kuna mama mmoja alikuja kuniita pale, akaniambia, Neema, unaitwa na mume wako. Nikamwambia ananiitia nini? Akaniambia kwamba unaitwa, twende. Nilipofika pale nikakuta kama wanaume wawili pamoja na mume wangu akiwa watatu. Nilipokuta wale wawili, mmoja amevaa kofia mpaka akainamisha sura, akaficha uso.
Ndio.
Yule wa pili akasema kwamba mbona mnamleta hapa, kwa nini tusimteremshe kule chini? Nikasema kulikoni, kuna nini wewe mume wangu, kwa nini unifanyie hivyo? Akasema hapa nakukawiza. Yule mmoja alinishika mkono hivi akanifunga, yule mwingine akanikanyaga hivi miguu yote. Wakaanza sasa, mume wangu ndo akawa amenikanyaga kiatu hapa na kunifunga mdomo nisiongee. Nikasema kulikoni? Sema jamani, nimekufa, nimefuatana na kakaangu kweli. Nikashtukia hivi nilipoongea hivyo, wakaendelea kunipiga, wakapiga, wakapiga mpaka zile fahamu nikawa sijifahamu. Mmoja akasema hebu mwacheni aongee kwanza, ambacho alikuwa amekaa kule, tumemwita saa ngapi bado amekaa. Akasema hivi wewe unamchelewesha kwa nini? Hebu tuanze shughuli hapa hapa, tumalizane hapa hapa, sisi utupe vyetu tuondoke. Nikasema Mungu wangu nisaidie. Waliendelea kunipiga, wakanipiga mpaka zile fahamu zikapotea kabisa.
Ukawa umepoteza fahamu. Ndio.
Kumbe ile siku wananipiga, kuna kijana mmoja alikuwa na pikipiki, akapita pale, akasema mbona mimi nasikia kama watu wanaongea pale. Waliposogea hivi, mume wangu akakimbia na wale jamaa wakakimbia. Bahati mbaya walipokimbia, mume wangu akawa amekimbizwa na baba mmoja ni wa huko huko kwetu, anaitwa Emma. Akaenda kumkamata, akamrudisha, akamuuliza kulikoni, umefanya nini hivi? Akasema hamna, mimi zilikuwa ni pombe tu. Akasema hapana, wewe sio pombe, Sema ulichomfanyia huyu mama magopaka. Wakawa wananipulizia pale, hata sijitambua. Baadaye nilibebwa nikapelekwa hospitalini mpaka siku 4. Ndugu zangu wakapigiwa simu kwamba Neema huko, tunaomba mlete gari, Neema ameshafariki.
Siku nne hujitambui.
Sijitambua. Ile ya tano tena dadangu akaja akasema mdogo wangu amefariki kweli? Sema amefariki, hatujui maana anakojoa hapo hapo. Kweli. Wakaanza kunicheki, waliponicheki dadangu akasema mbona tunaona kama anapanga amepigwa hapo kwenye paja. Akasema amepigwa kwenye paja. Akaulizwa mdogo wake, hivi una siku ngapi mdogo wangu unamfanyaga haya? Akasema kwamba yaani shemeji, ni siku nyingi huwa anafanywaga hivi, huwa anapigwa panga, yupo tu amevumilia, unaona. Akasema kwamba nyie ndio mliokuwa mnafanya hayo mambo, kwa sababu mdogo wangu muue ili kusudi mmiliki pale. Akasema hamna, ni kakaangu tu ule uoaji wake ndio anafanya hivyo. Baadaye hapo mimi nilienda na maskari pale, wakanibeba. Fanya hivi hamna kitu, piga hamna kitu, fanya hivi hamna kitu. Baadaye ile siku ya sita wakasema kwamba basi tumechoka, kama ni hivi mtu tumeshamaliza kupoteza. Baadaye mama yangu alikuja pale akasema kweli amefariki, amefariki kweli kabisa, Neema tumempoteza. Wakasema basi tupeleke kwenye chumba cha bahati nasibu.
Wakati wanaongea hivyo unawasikia ama?
Nilikuwa sisikii, ndio ile nilipotoka hospitali walikuja kunielezea hayo yote. Sasa Mungu yupo. Dada yangu sasa alipokuja mle hospitali akaomba, alipokuwa ananiambia niliomba, niliomba, niliomba. Yaani nikaomba kweli, nikasema walivyofanya hao basi Mungu awaadhibishe.
Mwisho wake ilikuwaje sasa? Hebu katia kidogo.
Baadaye nilizinduka. Nilipozinduka alipokuwa ananiombea dada yangu, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani akasema hayajatosha haya, nataka niue kabisa. Nikasema ni kweli aniue? Nikampigia dada yangu simu nikamwambia kwamba mimi dada niko kwenye hatari za kuuawa. Akasema atashindwa. Siku moja tukaenda na mama msibani, akaniambia mwanangu, na kuona kabisa wewe umekata tamaa ya kufa wewe, inabidi kinachotakiwa nenda kanisani. Nikamwambia mama, nikaabudu wapi? Si ulikuwa unaabudu kwa Laurent Magige, kwa nini usiende huko kaabudu?
Kumbe wakati huo uliacha kuabudu,
Alinikataza yeye kwamba usiwe unaenda kanisani.
ukawa usali kabisa.
Nikawa sisali. Baadaye nilikuja mimi huku kwa Laurent Magige, nikasema mara kwanza nikafika mama, lakini sijisikii tu vile unavyoniambia kwenda kanisani sijisikii. Mama akaniambia, mwanangu, usikate tamaa, endelea kusali. Mimi sisali kweli, simwabudu Mungu, lakini endelea kusali. Baada ya hapo siku hizo zimepita, mama tena kule akapata changamoto. Mjukuu wake akawa kwamba auze kiwanja cha baba yake aliyefariki. Nikaja hapa nikamwelezea mchungaji Laurent Magige kwamba baba, kwa kweli mimi nimepata shida. Yaani kule tena mama amekuja nyumbani, mjukuu wake anataka kuuza kiwanja. Akasema hayo yataisha tu, hebu endelea kumuomba Mungu. Na kweli nilimuomba Mungu. Baadaye hapo mama akaja pale nyumbani, ndugu akasema hao pamoja na mtoto wake wanajuana, hawawezi kuwa wanafanya kiwanja kisiuzwe kiwanja.
Amina. Hebu malizia sasa, yani hatima yake mpaka sasa hivi unamshukuru Mungu kwa lipi pengine labda?
Hatima yake ninayomshukuru Mungu, pale mama akanipigia simu akaniambia, mwanangu, kiwanja kimerudi. Nilipokuwa nakwambia sali, kiwanja kimerudi, kimerudishwa.
Kilirudishwa kwa unacho.
Na ndugu waliokuwa wanakwambia kwamba wewe unajuana na mama yako nakataa kuuza kiwanja cha kaka yako marehemu, mpaka sasa hivi kiwanja kipo kizima, hakijaguswa.
Ndio.
Na ndugu mpaka sasa hivi wanasema utaendelea nao kuwa pamoja nao kabisa, na watakuja kukaa kwako.
Amina. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki. Endelea kusimama katika imani, si ndio? Usimwache Yesu, si ndio? Wala usirudi nyuma. Haleluya.
Unaitwa nani dada?
Amen.
Unaishi wapi?
Nimetokea Buswelu ila ni mzaliwa wa Aliyonitendea. Nilikuwa nimeolewa huko Sengerema, mume wangu alikuwa na kazi ya uvuvi, alikuwa anavua dagaa. Sasa mimi ndo nilikuwa mama pale. Sasa pale kwenye uvuvi lazima awepo mpishi. Sasa mume wangu akaniambia kwamba tafuta mpishi aje awe anashughulika na hii kazi. Nikamtafuta ambaye alikuwa rafiki yangu, nikampata, nikamwambia kuna kazi inahitajika, utaweza kuifanya? Akasema naweza. Haya, njoo. Akakubali yule dada akaja pale nyumbani, tumekaa naye vizuri siku mbili tatu, nikawa kama anageuka vile, akawa kama ananigeuka, ila mimi sikujua. Nimekuja kugundua kuwa kumbe yule alikuwa adui yangu. Sasa nikawa namwambia, mbona kwa sasa hivi umebadilika hivyo? Akasema hamna. Mbona umebadilika hivyo? Anakataa. Sasa mimi kuna kitu nikawa ninakihisi, nikawa ninakifuatilia. Nilichokifuatilia nikaja kumgundua yule dada amenigeuka kwa mume wangu. Sasa yule mdada nikamwambia kwamba umeamua kunifanyia vile? Akasema kwa hiyo utanifanya nini? Nikamwambia haya, kama umeamua vile basi Mungu yupo atashughulika na wewe.
Ndio.
Akasema sawa, itakavyokuwa na iwe. Sasa mimi kuna siku nimelala nikaota kuwa nimeota kuwa yule mdada tumegombana naye kiulimwengu wa roho. Yaani kaonyesha kuwa nimempiga, tumegombana naye kiulimwengu wa roho, yaani nimempiga kweli.
Ndio.
Baada ya kuonyeshwa ile ndoto kwamba huyu dada tumegombana naye kampiga, kwa nini nimempiga? Sasa hiyo siku sikufuatilia. Siku nyingine tena nikaonyeshwa kuwa yule mdada amekuja pale nyumbani, amekuja na vitu kama amebeba kwenye mfuko, amevileta pale. Sasa mimi vile vitu nikavichukua nikavichana chana vile vitu vilivyokuwa kwenye mfuko. Sasa nikajiuliza, hivi ni vitu gani alivyoniletea? Ameleta vitu gani hapa? Nikaanza kuvikemea hiyo siku, nikakemea, nikakemea, nikavivunja kwa jina la Yesu. Nikasema Mungu, visiwe na mamlaka tena hivi vitu alivyovileta.
Ndio.
Hiyo siku ikapita. Sasa nikamuita mume wangu nikamwambia kuwa mnachokifanya sio. Mwanaume akawa mkali. Sasa nikamwambia ipo siku Mungu atakuweka wazi. Kama unanificha, ipo siku Mungu atakuweka wazi. Sasa nilivyoendelea kumwambia hivyo akawa mkali zaidi. Ikabidi mimi nimpishe pale, nikawa nimerudi nyumbani, niko Busweli.
Ukamwachia mji.
Nilimwacha pale, tulikuwa tunakaa ukweni, nilikuwa nakaa kwao na mwanaume, nikawa nimemwacha niko nyumbani.
Sawa.
Nikasema kwamba Mungu, kama kweli wewe ulipanga iwe vile, basi itakuwa vile. Kama ulipanga iwe hivyo, basi iwe vile. Sasa nimekuja huku nikaendelea kusali kumwomba Mungu. Kuna kanisa naenda kusali la Nyamadoke, ila hapa ni safari kama ya tatu Mungu ananigusa kunileta kuja kusali hapa.
Amina.
Sasa leo nimeamua kuja kwenye mkesha nitoe huu ushuhuda kuwa marafiki tusiwaamini sana sisi wanawake.
Haleluya. Mpe Yesu makofi.
Lakini nina pamoja na hayo yote siwezi kushuhudia vyote, Mungu ndo anayevijua.
Amina.
Lakini na imani ipo siku adui hana nafasi kwa jina la Yesu.
Amina.
Tukimtumainia Mungu, adui hana nafasi tena.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa kumtumainia Mungu.
Namshukuru Mungu kwa mambo yote aliyonitendea na ninaendelea kumshukuru sana. Mwaka mpya nitauona kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Tayari umeshauona.
Amen. Piga Yesu makofi. Sema mwaka huu sitavuka na maadui, sitavuka na marafiki